Wanachama wa NCCR Mageuzi waweze kujua ni nini kinachoendelea, ni kwamba leo tunavyoongea yako maandalizi ya kufanyika halmashauri kuu kinachoitwa Halmashauri Kuu ya Taifa ya NCCR Mageuzi katika ukumbi wa St. Gaspar kule Dodoma, na wanaoratibu ni hawa hawa ambao wamekatazwa na mahakama. Sasa mimi kama kaimu katibu mkuu nimechukua jukumu, nimeongea na msajili kwa simu. Upo ushauri ambao kwa kweli amenishauri na naona amenishauri vizuri. Nimeandika barua ambayo nimeikopi kwake, kwa RPC wa Dodoma kumweleza kwamba kuna amri ya mahakama dhidi ya huo mkutano unaoitwa wa NCCR Mageuzi, lakini kwa presha ambayo naiona kutoka kwa wanachama wa NCCR Mageuzi ambao wanaona kwamba chama chao kinavurugwa, inawezekana wakaenda kwenye huo mkutano na ikatokea lolote. Kwa hiyo nikataka nizungumze na nyinyi ili wanachama wetu, viongozi wenzetu na watu wenye mapenzi mema waweze kuona hali hii inavyoendelea. Sasa tunajiuliza kama hawa watu wamefika katika hali ya namna hiyo, ni nini hasa ambacho kiko nyuma yao? Kwa sababu tarehe 13 ya mwezi huu wa 9, msajili wa vyama vya siasa Jaji Mutungi aliitisha kikao ambacho ni kwa ajili ya hizi pande mbili, pande huu ambao unaitwa wa Mheshimiwa Mbatia na huo upande unaoitwa wa kina Haji Ambari, tuweze kuzungumza na labda msajili kwa mamlaka alionayo angeweza kutuongoza tukafika mahali ambapo jambo hili lingeisha, na sisi tukaona ni jitihada ambayo ni nzuri. Sasa tulivyokwenda kwenye hicho kikao, msajili akakiahirisha hicho kikao na akasema nakiahirisha kwa sababu kuna shauri ambalo tayari liko mahakamani linalohusiana na jambo hili. Lakini leo nilivyoongea naye ameonyesha kwamba hicho kikao cha mkutano mkuu wao walishakiruhusu kifanyike kabla ya jambo hili kwenda mahakamani. Sasa nikakubaliana naye lakini nina maswali mengi sana najiuliza kwamba hivi atahudhuria huo mkutano? Hivi ofisi yake inaonaje? Kwa sababu yeye ni sehemu ya serikali, ni chombo cha serikali ambacho kinapashwa kione kwamba hii mihimili haiingiliani, kama yeye alivyoona ni busara tarehe 13 kutokuendelea na hicho kikao ili mahakama iweze kufanya kazi yake. Sasa hayo yanayokwenda hichi kikao ambacho kimeitishwa, ambayo maamuzi yake ni lazima yafikishwe kwake, atakuwa na mamlaka gani ya kuweza kuyafanyia kazi wakati tayari kuna hiyo amri ya mahakama? Kwa hiyo bado tunajiuliza, lakini najiuliza na tunajiuliza sana kwamba Mheshimiwa Rais sasa hivi ana mazungumzo yanayoendelea kati yake na kati ya chama chake chini yake yeye na chama kikuu cha upinzani Chadema kwa kile kinachoitwa kutafuta maridhiano. Sasa haya yanayoendelea ndani ya NCCR Mageuzi, hivi Is good, her good office, ofisi yake haiyajui? Haya malalamiko ambayo tunayasema, wasaidizi wake hawayajui? Hivi sio sehemu kweli ya haya mambo ambayo yanaendelea? Kwa sababu waziri mkuu anaonekana very sympathetic, anaonekana kuguswa sana na jambo hili. Mzee Kinana ameonekana sana kuguswa na kushangazwa na jambo hili, kwa sababu si kawaida viongozi hawa watendaji wa serikali, yani ofisi ya msajili au kina ndugu Sisti, waende kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM au halmashauri kuu ya chama chochote katika nchi hii na kubehave, kufanya jinsi wanavyofanyia NCCR Mageuzi. Leo hali hii ikiruhusiwa ifanyike ndani ya chama cha CCM, na wahakikishia kwamba CCM itakatika vipande 20. Yaani leo wakaruhusiwa tu kwamba sijui wakina nani hao wanachama wa CCM tunawasikia kila siku wakizungumza mambo ya ajabu ajabu, waruhusiwe na wao wafanye, waitishe kitu kinachoitwa halmashauri kuu, alafu msajili akakae nao wakawasikiliza, CCM itakuwa vipande vipande ambavyo havitahesabika. Sasa ni kwa nini mkuu wa nchi ambaye kuna mtu mmoja alishasema kwamba ni chief comforter, ni mfariji mkuu, anaona sisi tukiwa tunabaguliwa, tukiwa tunaonewa, tukiwa tunafedheheshwa kwa kiasi hiki, anakaa kimya? Ni kwa nini watu wake wameshauriwa na watu wote hao? Waziri Simbachawene ameandika barua kabisa kwamba msajili, shughulikia jambo hili kwa weledi. Hakuna chochote ambacho kimefanyika. Ni miezi sasa. Sasa sisi, na ni ajabu kwa sababu unajua tunaoongea hapa si watu wa kawaida, si watu ambao wale Mheshimiwa Magufuli, Mungu amweke mahali pema huko aliko, si watu wale ambao Magufuli alikuwa anaita watu wanyonge. Mimi nimekuwa mbunge, nimekuwa kiongozi wa kitaifa kwa muda mrefu. Sasa kama mimi naweza nikapuuzwa kiasi hiki, Mheshimiwa Mbatia amekuwa mbunge si mara moja, kiongozi mkubwa kabisa katika nchi, very senior, amepuuzwa kwa kiwango hiki. Sasa sijui tunataka kupeleka wapi hii nchi. Na sasa kama imefika mahali kwamba mahakama inatoa amri, alafu hiyo amri inachezewa chezewa tu, inatafsiriwa tafsiriwa tu mtaani, na watu wanaachiwa tu wanaendelea jinsi wanavyotaka, utawala wa sheria uko wapi kwenye hii nchi? Utawala bora uko wapi kwenye hii nchi? Hawa ambao kodi zetu na hizi tozo ambazo tunatozwa tozwa zinawaweka ofisini kwa ajili ya kusimamia utawala wa sheria, utawala bora, haki, wako wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, nimewaomba mje ili kupitia kwenu nitoe mwito kwanza kwa wanachama na viongozi wa NCCR Mageuzi, wale ambao hawajakengeuka, ambao ndio walio wengi, kwamba wapuuze mambo haya, kwa sababu chama si chama cha siasa si wanavyotaka baadhi ya watendaji wa serikali. Chama cha siasa ni sisi wanachama wa chama chenyewe.
Kwa hiyo wakati ukisimama, wakati ukifika, nataka niwahakikishie walio wako kwenye madaraka na hao wanaowasaidia, tutasimama ili tuhesabiwe kama NCCR Mageuzi, na naamini tutashinda. Namba mbili, nataka nitoe tu kama tahadhari na niwaombe sana viongozi na chama kinachotawala nchi hii, chama chenye dhamana ya serikali, chama ambacho kina dhamana ya amani ya nchi hii, kwamba wachukue hatua dhidi ya hili genge ambalo lina msaada kutoka kwenye serikali yao. Kwa sababu nasema hivyo, hawa watu tunafahamiana, tunafahamu vyanzo vyao vya mapato, tunafahamiana vizuri tu. Wanazurura kwenye nchi nzima, kwa nchi hii kurubuni watu. Hizo fedha zinatoka wapi? Leo unaitisha mkutano mkuu wa NCCR Mageuzi, we ambari, we 30, hizi fedha mnatoa wapi? Ni jambo ambalo ipo sheria kabisa inayosema matumizi ya vyama vya siasa yawe wazi na yakaguliwe. Tumesema watu wamegawiwa fedha hapa kama njugu bila kusaini mahali popote, na wako ambao wako tayari kwa kiapo kuweza kutoa ushahidi. Tumemuuliza msajili, na bahati mbaya ofisi yake ilikuwa ni sehemu ya huo mkutano. Sasa utamaduni huu unataka kuendelea. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa chama chenye dhamana ya serikali ya nchi hii CCM kuingilia kati, si kwa sababu ya sisi NCCR Mageuzi, kwa sababu ya utengamano wa nchi hii. Hatuwezi kuacha nchi iendeshwe kwa misingi hii inayoendelea, kwa utaratibu huu unaoendelea. Na hata hizo jitihada za rais inaonekana kama ni kichekesho au ni kiini macho kama hali itaenda hivi. Make ni mawili. Tungefurahi sana kama tungepewa majibu kwamba bwana, kwa maamuzi ya ofisi ya msajili ambayo ndio ina mamlaka hii kwa sheria hizi na hivi na hivi, tumeamua hivi. Basi kuliko ujanja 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 ujanja, kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa, mwisho wa siku ni jambo baya. Na tatu, tunataka kutoa mwito kwenu nyinyi waandishi wa habari, jumuiya ya kimataifa, asasi zisizokuwa za kiraia na wananchi kwa jumla, kwamba hiki kinachoendelea NCCR Mageuzi kesho kitaendelea mahali pengine. Ni jambo la kuzuia, ni jambo la kukemea. Kwa hiyo tuwaombe wasituachie wenyewe hili jambo, kwa sababu ni mbegu mbaya ambayo inapandwa kwenye jamii yetu na itatutafuna siku za baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu, ni sababu hasa kubwa ya kuwaomba mje tuzungumze ndio hiyo. Kwa hiyo tunavyoongea hapa sasa hivi, wako watu mbali pamoja na amri ya mahakama ya tarehe 8, Mahakama Kuu ya Tanzania, wako watu wako Dodoma Sasa hivi wanaandaa mikutano halmashauri kuu na mkutano mkuu kwa jina la NCCR Mageuzi. Na hivyo vikao vinaandaliwa, anayetuhumiwa na sababu ya mkutano mkuu ni kuja kushughulika na mashtaka ambayo au tuhuma dhidi ya mwenyekiti wa taifa ndugu James Francis Mbatia, na labda kumuondoa na kuweka mwenyekiti mwingine ambaye hiyo ofisi ya msajili imemwandaa. Sasa wanafanya hivyo, mwenyekiti mwenyewe hajaalikwa kwenye huo mkutano. Sasa uone.